Viongozi hawa wamekutana jijini Mwanza ikiwa ni kuweka maazimio ya maandalizi ya tamasha la kimataifa la utalii linalotarajiwa kufanyika hivi karibuni, kutangaza vivutio vya utalii vilivyoko katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Akifungua kikao hicho, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla akatumia fursa hiyo kuelezea utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli la kumaliza tofauti zao baina yake na Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda.
Hayo mengine madogo madogo ya kibinadamu yalikwisha malizwa, ambapo nilisema kwenye tweet yangu kwamba tuliitwa na katibu mkuu kiongozi, tulizungumza, tulipewa maelekezo namna ya kufanya. Tumeweka vikao rasmi vya kuzungumza sisi wawili, mimi na katibu mkuu wangu, lakini pia tumeweka vikao vya kuzungumza kila baada ya wiki 2, mimi na viongozi wote wakuu, kwa maana ya Mheshimiwa naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Kwa hivyo kwa mwezi tutakuwa tunakutana mara mbili officially. Tumeweka utaratibu wa vikao na tumeshaanza kufanya hivyo vikao.